Vigezo vile ambavyo nimefundishwa. Na nizitoa habari hizi to the extent mpaka naziishi. Ipo siku moja alinipigia simu mwizi mmoja wa mtandaoni kutaka kunitapeli. Pigia simu, halo? Ambia yes, halo, habari? Salama. Bana, wewe ni James? Nikamwambia yes, mimi ni James. Simu yako imepokea hela yoyote? Nikamwambia yes. Shilingi ngapi? Nikamwambia imepokea 320,000. Sasa hiyo 320,000 bwana, kuna mteja mwenzako ameituma isivyo bahati imekuja kwako. Nikamwambia ngoja kidogo, samani, usikate simu. Usikate simu, dakika mbili tunakurudia. Kuna mtu namuelekeza kitu. Nikamwambia sasa umesikia John, unapoandika habari hakikisha ina 5W na 1H. Yaani habari yako iwe na what, iwe na why, iwe na who, iwe na when. Lazima useme kwamba what kwa maana ya watu sita wamefanyaje, wamepigana, where, Boko Dar es Salaam, when, juzi asubuhi, kivipi wamepigana kwa kupigana vichwa. Hiyo ndo habari yako. Na para ya kwanza hakikisha inabeba ile habari yote kiasi kwamba mtu aweze kutosheka kwa para ya kwanza. Para ya pili sasa ndo namwandikia. Tukizungumza na kamanda wa polisi wa Dar es Salaam, amethibitisha kutokea kwa mapigano hayo na amesema waliopigana wamechukuliwa hatua kali na litatolewa funzo. Aidha, mganga wa Dar es Salaam naye amezungumzia swala. Unanielewa? Lakini hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kuandika habari yako. Unanielewa wewe ulionipigia simu kunitapeli, ndio nakufundisha kuandika habari. Sema unasemaje? Nikamwambia asi nimekufundisha hapo 5W na 1H. Matusi niliyokutana nayo hapo mengi yalikuwa mapya. Yule bwana ndo atakuwa ameyafungua kwenye nylon. Yani ni vitu vyuma vipya alikuwa anavichomoa. Kwa hiyo ni namna tu ya kucheza nao wakati mwingine, kwa sababu anajaribu kucheza na saikolojia yako na wewe unajaribu kucheza na. Bahati nzuri ni kwamba kila siku jeshi la polisi linatoa habari namna ya watu hawa wanavyotapeli watu na wanaelimisha sana. TCRA wanatusaidia sana. Kwa hiyo ni namna ya kuangalia tu.